Pale Ngarenaro kwenye barabara za Ngarenaro tu zimegharimu karibia bilioni 4.1 ya fedha hizi, kwa sababu karibia kata nzima sasa inaunganishwa na lami. Kata hii iko katikati ya mji. Lakini pale kwenye shule ya sekondari kuna ujenzi wa viwanja vya michezo vya kisasa kwa fedha hizi hizi, ambayo kutakuwa na uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu, Lakini kutakuwa na uwanja wa basket na uwanja wa volleyball, lakini pia kutakuwa na maeneo ya kuchezea watoto.
Mpira wa miguu.
Kwa hiyo utakuwa uwanja wa kisasa sana.
Kisasa,
Kwenye yote hii iko kwenye package moja ya fedha hizo ambazo tumepata msaada wa uboreshaji wa majiji. Kwa hiyo mambo haya yanayofanywa, hizi barabara zinazotengenezwa zinafanya, kama nilivyosema awali, mji wetu ni wa kitalii. Na kama mji ni wa kitalii tunapata wageni wengi sana.
Wengi sana, yes.
Na kwenye barabara hizi tutakuwa na itakuwepo na mataa, itawekwa na mataa kwenye barabara zote hizi. Kwa maana nyingine itapunguza uhalifu kwa sababu mwanga utakuwepo wakati wote kwenye maeneo hayo. Lakini watalii wetu wanapokuja kutembelea mji wetu watajisikia huru na amani kupita kwenye mitaa yetu, na kufanya hivyo maanake kutaongeza fedha. Kama vijana wetu watakuwa huko mitaani wanafanya biashara zao, basi watakutana na wageni na wenyeji, wanaweza wakaendelea kupata fedha kutokana na maeneo hayo kuboreshwa. Lakini